Emmanuel Too, KTN News, Nairobi.
Tukiwa bado kwenye taarifa kuhusu mafuriko na athari zake, makumi ya familia eneo la Mathioya, kaunti ya Murang'a, wameachwa bila makao baada ya nyumba zao kusombwa kwenye mkasa wa maporomoko uliotokea Jumapili usiku na kusababisha vifo vya watu 7. Familia hizo sasa zinaomba msaada, ikiwemo kupata mahali mbadala pa kuishi kutoka kwa serikali. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Zilizopita maisha katika kijiji cha Kaganjo, eneo bunge la Mathioya kaunti ya Murang'a, yalikuwa yanaendelea kama kawaida hadi mkasa wa maporomoko ulipotokea usiku wa kuamkia Jumatatu. Kwa sasa haya ndiyo mabaki ya yaliyokuwa makazi ya familia za hapa. Nyumba kama hii ilikuwa na watu watano, wanne kati yao waliaga dunia kwenye mkasa huo.
Waine ni nyumba moja na hao wengine tuko tu moja, nyumba moja. Sasa tunataka tu usaidizi vile tu mkubwa wetu Kang'ata ataona tu na Edwin watusaidie
Kulingana na Winnie Wanjiru, mkazi wa hapa, waliachwa na majonzi makubwa kutokana na vifo vya wapendwa wao saba kutoka familia moja. Makumi ya familia zingine pia zimeachwa bila makazi.
hapa, na kuna wengine hapa hapa walizikwa na nini. Tuko na huzuni sana, hata tunataka tusaidie tu juu sasa hata nini, hata hii nini ita mtusaidie tu nini kusika.
Sawa na Wanjiru, Lucy Wairimu, mkazi mwingine wa eneo hili, pia anahofia usalama wake. Anasema kuwa maporomoko hayo yalifagia mazao yake yote shambani na kuwa nyumba yake pia iko kwenye hatari ya kuanguka. Kwa sasa wanachotaka tu ni msaada kutoka kwa serikali.
Nilisikia kisungusungu kwa mwili yangu, nikaamuka nikasikia hakuna maneno ingine huko nje na ile na nini na ngoa ikigamba nene na ile kitu inagamba kwa kutoka juu.
Mita chache tu kutoka kwao, John Karimi anasaidiana na rafiki zake kutafuta mabaki ya vifaa vya nyumbani vilivyofunikwa matopeni. Karimi alipoteza mjombake na shangazi kwenye mkasa huo.
Kwa hivyo nimekuja ndio tusaidie, lakini tungeomba serikali kwanza ikuje itusaidie si pia, juu jana tumeteseka sana. Sasa ni kujaribu kuona kama tunaweza okoa vitu chenye utapata chenye imebaki, kwa sababu hakuna kitu imebaki. Sasa ni ile kitu kidogo kidogo tunakusanya yenye.
Na mvua inapozidi kunyesha maeneo kadhaa ya taifa, serikali imetoa wito kwa Wakenya wanaoishi mahali penye hatari ya mafuriko au maporomoko kuhamia mahali salama. Japo wengi pia wanasema hawana mahali mbadala pa kuhamia na hivyo kusalia wakikodolea macho visa vya mkasa. Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Murang'a.
Tukirejelea ile taarifa yetu ya hapo awali ni kwamba idadi ya watu walio